Basi majina yangu ni Muriithi Kobore, tuko hapa leo kuhand over hii barabara kwa contractor na tumeshafanya hivyo, lakini hii barabara tunashindwa kwa nini imewekwa nusu kilomita, kwa sababu hii barabara ilikuwa itakiwa 1 kilomita, na hii barabara wakati tuliomba hii barabara kwa Director General tulimwambia at least tukiwekewa tuwekewe kilomita 1. Sasa saa hii tunaomba sababu tumepatiwa hiyo 500 meters na county iliweka 650 meters, pande ile imeweka 650 meters, imebaki sasa 2.9. Tungependa watuwekee pesa hiyo yote sasa, ili barabara ya Kamiu iwe ni ndoto na hiyo story ishe, ili sasa hata watu hao waweze kufaidika. Nimesema ukiangalia jengo kama hili liko hapa, limejengwa hapa Kamiu, hapa ni town, na town ndiye tunapeleka vitu mingi sana huko sokoni ya kuuza, maana tuko na mashamba mingi. Kwa hivyo hii barabara itasaidia wakaaji wa Kamiu na itapindi watu ya Kamiu wapate nafuu, wakose ikulemea hii. Yenye imebaki saa hii nataka kuiweka mara yote mpaka huko kwa Ramire ingine, ili watu na hii ingine ya kwa Kabuga kupenda Brewery, ili watu waweze wasilemewe hii kwa msimu huu wa mvua mwezi wa 4. Kwa hivyo ni asante. Then ningetaka kusema hivi, hii barabara naambia wakaaji wa Kamiu nitawatengezea. Nilikuwa nimeitengeneza, lakini kwa hii barabara iko na traffic kubwa. Ukiangalia Mbeti North hakuna mahali ambaye sio passable, kila mahali kunapitika. Mbeti North tumetengeneza barabara iwe safi, na ndio unaona hatutaki kila mahali katika wondi yangu mtu awe ati hawezi pelekwa hospitali usiku mvua imenyesha ama kitu ingine. Kwa hivyo hii barabara hata hii mara mtaweka hapo, tutaweka standard yenye watu hawatasumbuka. Kwa ya mwisho ni hii barabara, contractor asiweke hii barabara rami kulingana na upana wake, afanye standard carriageway iwe 6 meters na mwisho kuwe na walkway. Afanye barabara vyenye inatakiwa kufanya.